Wameshindwa kulinda usalama ya Wakenya. Wameleta majeshi hapo, majeshi wanakaa pale tu kama sanamu, hakuna usalama ambayo imekuja. Wameshindwa kudumisha amani Kenya hii, na hata wakikaa miaka 400 zijazo hakuna kuwa na usalama. Dawa ni kuwapeleka nyumbani na kuleta NASA. Neno ya tatu ni neno ya ukosefu ya kazi kwa vijana. Sio? Si vijana mliahidiwa kazi? Mmepata kazi? Mmepata kazi? Vile vile watoto waliahidiwa laptop. Hiyo laptop imefika hapa Makutano? Maana hiyo laptop? Maana hiyo laptop? Walisema ati watatengeneza barabara ya lami kilomita 10,000. Hiyo lami mmeona? Maana hiyo lami? Yale lami ambayo iko hapa ilitengenezwa na Raila Amolo Odinga. Na pale niliwacha nilikwama hapo. Inangoja Raila arudi kwa serikali ndio hiyo barabara ijengwe ikishe. Sawa sawa. Sasa wana Jubilee wametoa ahadi mingi zaidi. Upande wa elimu walitoa ahadi, upande wa matibabu walitoa ahadi, kwa barabara walitoa ahadi, laptop ahadi, mshahara wa walimu ahadi, yote walisema, lakini maneno matupu. Ahadi ya Jubilee ni kama kunyamba kwa punda. Tunataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba ikifika tarehe 8 mtapiga kura kwa fujo kwa NASA, mtapiga? Mtapiga nione kwa mkono. Tunataka kila kituo ya kupiga kura nataka kuwa na watu tano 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 tano, mwenyekiti, katibu, mweka hazina, mama na kijana. Sawa sawa. Hawa watu watano hawajamii bana. Nasema hawa watu watano. Sasa hawa watu watano watahakikisha kwamba siku ile ya kupiga kura, tunataka siku hiyo asubuhi na mapema, yani hakuna watu kulala siku hiyo, mnakesha, sio? Hata mama usiguse. Na mama vile vile usimpatie bwana siku hiyo, mwambie hapana, tutasherehekea baada ya Jubilee kwenda nyumbani. Sasa siku hiyo mnarauka alfajiri na mapema saa 10 mshaenda kwa mstari. Sawa sawa. Wale ambao wataingia kwenye kituo ndani, wale maagents watakuwa na hiyo record, hiyo register. Sasa watu wakipiga kura, fulani amepiga tick, amepiga tick, amepiga tick, amepiga. Kufika saa 3 asubuhi wanaangalia hiyo rekodi, nani amepiga, fulani fulani fulani, nani bado, fulani fulani fulani. Vijana wanatumwa nyumbani kwenda kutafuta wale watu na kuleta kwenye kituo. Sawa. Hata mgonjwa ako kwa hospitali analetwa kutoka hospitali.